China ni msanii gani ambaye anasikilizwa sana? Ile ki honesty kinini, China msanii gani ambaye anasikilizwa sana?
China hawana habari na mziki wala mpira.
So Diamond pia asikilizwe?
China hawana habari na mziki wala mpira.
Mbona Harmonize tuambie nyimbo zake zinagongwa sana club huko?
Harmonize labda kwa upande wake na idea yake.
Ni idea.
Harmonize ana idea yake na upande wake. Mwenye msanii ana washabiki wake, ana akili yake, anafanya kazi zake vizuri. Kwa hiyo labda ameona hivyo, sisi hatuwezi kutoka mpinga. Ila mimi naishi pale, najua Mchina hana Instagram, Mchina hana WhatsApp, Mchina hana YouTube, hana chochote Mchina. Yaani Mchina yeye
Anaimo tu.
ni ana Alipay, ana ChatPay, ana WeChat yake ile, ana TikTok Mchina. Basi. Na TikTok ya hapa ikifika kule haiungi.
Mpaka download ya kwao.
Ya kwao pale, so utie vitu gani vyao ndio iunge.
WhatsApp bako kutumia VPN.
Yeah.
Okay, sawa.
Yeah, kwa hiyo watu wamewini sana wale. Yaani hawapotezi muda kwa mambo ambayo hayana faida.
Okay. Sawa. Issa, umekaa kule kwa muda mrefu sana. Tuliona akina Baba Levo Mwijaku amekuja kule, walikuwa wanaenda katika machimbo mbalimbali ya wafanyabiashara. Lakini Issa, kuona haja ya kuonesha wa Tanzania kwamba bwana kuna machimbo ya bei rahisi. Maybe kwa nini ukaamua kufanya hivyo? Na wale walikuja kule walikupa kidogo competition yoyote?
Na nadhani wale wamekuja kwenye njia yangu na walifanya kiwehu sana, kwa sababu masoko yote mimi yote nishaenda, yote yale yote nishaposti. Kwa hiyo wenyewe walikuja pale na kisasi na roho mbaya, Mungu akawa amewahuzunisha wote.
Mpaka Baba Levo pia na Romba akaja naye.
Wana roho mbaya, wote walikuja na kisasi na roho mbaya, ndio maana hata hawakufanikiwa walichokipata. Mimi nadhani umeona kabisa nimeposti wateja wengi wanaongea wenyewe. Kutoka ujue kumwambia mteja aongee kutoka moyoni ni kazi sana. Mimi nampeleka mteja sehemu, ananunua biashara, anasafirisha na anaongea.
Bwana Issa mtu poa sana.
Wenyewe nitafutie clip mteja walompata mteja alopakia, afu akamshawishi wenyewe, afu akaongea. Wampost leo mteja wao mmoja. Mmoja tu.
So inawezekana hata Baba Levo pia na licha kuwa karibu na wanafamilia Wasafi walikuja pia kiromba kwamba kutaka kukukomoa
Unajua ukitaka kufanya maendeleo lazima utimu wake pembeni. Mimi ni kama vile balozi wa Tanzania wote. Na ndio maana nilipoingia nani pale China, mambo ya Simba, Yanga na Diamond nikaachana nayo. Kwa sababu hizi huwa zinaleta chuki. Mtu anataka kupakia mzigo kwako lakini yeye hakupendi kwa sababu wewe ni timu fulani.
kwenye biashara.
Nikaona hii kidogo niwaachie Afrika, wa Tanzania wataifanya. Mimi niwasaidie watu. Na kweli nimewasaidia watu.
That's why hukutaka kumsupport Diamond kabisa wakati uko chini.
Diamond ni familia yangu. Ni familia yangu na amekuwa akituma watu wengi sana kule China na wasaidia. Wengi.
Yaani Diamond mwenyewe si mmoja tu.
Yeah. Natuma watu nawasaidia, nawapokea, yaani si matajiri nawasaidia. Kwa hiyo kisha mzizi kwamba na mtu wangu ambaye ni Issa ni fulani, kwa sababu before nilikuwa naumia sana, unatembea labda uko sehemu labda ukutana labda na mheshimiwa waziri, Simba asema bana, huyu anaitwa Issa. Issa ni nani? Yaani Issa ni nani? Kwa bana huyu Issa bana ana followers wengi, au huyu Issa nimpiga makelele Instagram. Hiyo sio utambulisho, unatia aibu sana. Kwa hiyo mimi sasa hivi ni marketing manager wa Tosh Cargo.
Marketing manager.
Wa Tosh Cargo.
Bwana cheo kizito, kampuni kubwa ujue.
Yeah. Nipo China na nina NIDA ya pale kabisa. Yeah.
Wow, kwamba ni raia pacha wa China.
Ya pacha wa China lakini foreigner. Na unajua kupata kitu kama hichi.
Hem, tuoneshe kwanza, ngoja atuoneshe vitu.
Hii NIDA hapa.
Zoom kidogo inaonekana kwa mbali.
Huko China ila mawe ya Kichina. Hii anao Mchina, Mchina nayo na mimi ninayo. Ila hapa ndo foreigner, hapa ni foreigner.
Naomba tuisome. Inaandikwa Minister of Human Resource and the Social Security Statements Administration for Foreigner Expat Affairs. Okay. Ukija huko nini nani?
Mtu yoyote yuko China akikupa hii, huyu mwanaume.
Kidume.
Yoyote anayekaa China akikupa hii mwanaume, sababu hii inaanzia hapa. Inaanza kwa Mama Samia hapa. Mama Samia je, akutambue uko sawa, sio mwizi mwizi, hujai kuwa mwizi, ndio unapewa hii.
Maana hapo ni category B, category B, sio mchezo uje kwa category B. Unaona kutoka Mchina mwenyewe A unafuatia wewe.
Bro, upate hii inaanzia
Kwa mama Kizimkazi.
Mama Samia akutambue kwamba huyu ni kijana anayesaidia, sio mwizi. La sivyo, sababu inaanzia hapa. Ikishaanzia hapa inaingia balozini hapo China. Baada ya pale wanatuma zile document zako kule Guangzhou. Guangzhou kule unaitwa sasa.
Fanya review
Ukiitwa pale sasa unapelekwa wapi? Hospitali. Check up ya mwili.
na akili.
Mwili Mwili mzima, sio na akili, mwili mzima, yaani kuanzia hapa mpaka chini.
Ah, okay.
Alafu kwenye damu.
Ina maana wale ndugu zako hawakufanyiwa hiyo. Ina maana akakaa muda mdogo.
Wale si umu. Wazee wa kamseleleko. Sasa ukifanywa ile pale ile, baada ya pale majibu yanakwenda migration ya China.
Ya China au Tanzania?
Ukiwa kama kwa bahati mbaya, Mungu atunusuru sana, hauko sawa kiafya, utarudishwa Tanzania, hautoingia China tena.
Very sad.
Kwa sababu tayari umechekiwa, yaani umeyataka yale ya kuishi pale official, na Wachina wa official wanaipenda sana.
Umeona
Je, we ni nani?
who are you by the way?
Kwa mimi nashukuru sana, ni mtu ambaye nasaidia watu na kwa uwezo wa Mungu watu niliowakwaza wanisamehe sana, lakini nasaidia watu.
Bwana, hii story ya kuuliwa ilikuwaje? Kutegewa sumu, watu kutaka kukuteka, ilikuwaje? Na ni akina nani hao ambao wanataka kukua?
Ni ukitaka kusaidia watu unakwenda kuyagusa maisha ya watu. Mtu aliambiwa uweze kusafiri hadi uwe na milioni 20. Mimi nakwambia njoo na mtaji wako wowote, mimi nitakupokea. Naharibu maisha ya watu. Nenda kusanua watu kwamba usiende ukatumia kampuni zinakukwambia nitakusafirisha kwa dola 500, matapeli hao. Sasa hizi kampuni zina watu wakubwa. Kwa mimi na riski maisha yangu kwa ajili ya Watanzania. Mtu anatia dola 200 ananunua fomu. Anatia dola 500 ya tiketi. Anaambiwa kama una mtaji wako wowote tuwekee kwenye akaunti yetu hii. Kule China tutakupa. Maskini ya Mungu, hela ya urisi, hela ya kikoba, hela ya benki, anachukua hela ya tapo anaitia kwa ile akaunti. Akifika kule hawaoni. Akiwa hapa asafiri. Waliosafiri ni watu ambao waume zao labda askari. Mtu wa serikali ndio kwa uoga sasa wanawasafirisha. Wanafika pale airport, isa sasa hizi nyie vipi? Sisi tuliambiwa tutapokelewa na nani? Wako wapi? Unawachukua pale wale mama pale wanalia sasa. Hana hata mia.
So watu walikuwa na mind ile.
Bro.
Kwa nini una humanity ambayo imezidi sana?
Na ndio maana ukienda kuwasaidia watu unachukua vita. Kwa sababu mimi sio mpiga makelele, mimi ni mfanyakazi official watu wa Chicago. Na kwa sababu gani? Ukitumia kampuni yetu tunakusaidia ukaza official. Mzigo wako utanunua hapa, utafanya hivi. Why Issa kapanda business? Business kwa sasa hivi ni kama milioni 17, milioni 20. Msimu huu. Usiende business kupiga picha. Post na boarding pass. Je, unatambulika? Usio kama Baba Levo na Mwijaku, picha pap afu unaondoka. Usiongope watu. Usiongope watu. Hakuna nyumba ya miezi 9 sio mimba.
So ina maana kama Issa ndo ile nyumba Baba Levo amekaa kwa muda ule, amejenga jumba lile maybe.
Miezi 9.
Wewe napiga picha ya mahesabu yako, what the paradise ambayo utakuja kuijenga. Mwijaku amini.
Mimi nakaa store chumba hichi kimoja.
Wapi, huko China au Tanzania?
Hapa nakaa store chumba kimoja na nachukua maisha ya Wachina. Wachina hawana bado na nyumba. Wachina ana invest kwenye biashara, gari kali, watu wasome. Full stop. Watanzania mnajenga nyumba, nyumba haijaisha ushakufa. Sasa anakaa nani?
Halisi watoto.
Eh? Kwa elimu ipi?
Wanakaa watoto. Kuja kugawana, wajisomee.
Kwa elimu ipi? Ndio wale unakuta teja anauza kijiko, dirisha, anapata laana tu. Invest pale, tia mzigo wako na biashara, gari nzuri, chumba kimoja kikali, full IC. Laana kama Mchina.
Issa, wakati umeondoka kuna vitu ambavyo vilikuwa vimekaa kimya. Watu walikuwa wanasema kuna mtu angekuwepo bwana, hivi vitu visingekaa kimya kabisa. Ulikuwa unaona gepo lako maybe katika samani, umesema kwamba hutaki kujihusisha na masuala ya timu na nini. Lakini tumemiss ile hamasa hamasa yako kwa wale mafans wa Simba walikuwa wanaiona. Zile fujo zako pale Simba akitoa nyimbo.
Mi ambacho
Watu walimisi, kuna kitu unakijua eh?
nachopenda kwa Afrika kitu kimoja. Simba na Yanga ni timu nzuri sana. Na sikuzuii usipende Simba na Yanga. Ila usichukue muda mwingi wapenda Simba na Yanga. Kama una kazi ya kukuingizia hela usiende uwanjani. Nakushauri tu. Na kwa upande wa uongozi wa Simba na Yanga lazima tuwapongeze sana Yanga. Wana uongozi ambao
Sasa mbona kama umebadilika hiyo?
nisikie vizuri. Naongea kama balozi wa Tanzania.
Okay.
Sina shabiki wa timu yoyote.
Sasa sio shabiki wa timu.
Wa timu yoyote. Na ndio maana nakwambia kwenye uongozi napongeza uongozi wa Yanga.
Ukiwa unazingua uje kucheza safari. Haijalishi wewe ni una muda mrefu, wewe mwenyeji, umezaliwa mjini, safari inakuhusu wewe bana.
Nyumbani.
Sasa huku kwingine wabadilike wako kama hawa, lakini amua penda timu na mpira, muda wako usichukue muda mrefu sana. Kila mkoa upo, afu unaombaomba sana. Kuombaomba sana kidini ni haramu shekha. Usiombe, fanya kazi.
Sawa Issa, sawa huko. Mapenzi yako vipi sasa ya muziki? Ndio yamehama kabisa pia kwa sababu umekuwa mfanya biashara, umehama kabisa kwa Diamond. Ina maana hutaki kuzungumza kazi zake, hutaki kuzungumza.
Balozi
Kuna kipindi uliapa kwenye interviews, I want to kukukumbusha wewe. Ukasema kwamba yoyote atakayemgusa Diamond, wewe upo. Nakumbusha viapo vyako. Na uzuri kuna kiapo kimoja ulikiapa tena uliapa katika interview yangu mimi kwamba kuna ndugu yako asije akakuzika wala asije. Unafuta kauli zako kwa sababu sasa hivi ni mfanyabiashara
kwanza niombe radhi watu wote ambao nimewakosea.
akiwemo Alikiba pia.
Lakini Simba ni familia yangu na Diamond ni mtu ambaye kasaidia watu wengi sana. Ameweka mizizi sehemu nyingi sana. Watu wengi sasa hivi hapa kwa Simba hawapo, wameenda kwenye nchi zingine huko. Ukifika huko ukiwa ni mtu wa Wasafi upati tabu. Sababu Simba tayari kishatia mizizi yake, amesaidia watu. Kwa Diamond asaidie watu anaposaidia watu. So ameshasaidia watu wake kibao ambao wanakuja kule kupitia Diamond na wasaidia. Kwa hiyo sisi ni familia ya Diamond Platnumz. Kuhusu swala la kushabikia muziki na muda mrefu kama miezi 8, sijadi na kwenda na muziki. Kwa hiyo nimewachia watu wengine washabikie muziki. Sio kwa ubaya. Kwa sababu gani? Ni marketing manager wa kampuni. Ilifikia hatua mpaka na sahau vitu kwa sababu ya oda nyingi za wateja na masokoni. Kwa sababu huwezi vitu kwa sababu swala mimi nilikuwa hata post. Anayeposti sana hana kazi. Unajua? Mimi nilikuwa nafikia hatua siku 4 sijaposti. Sasa bwana posti, ana bando. Hoteli yangu ina wifi. Ofisini kuna wifi. Mimi nina bando na wifi ya kumwagika. Tena wifi kule China ni ya kali kuliko, lakini kwa sababu yani siposti kwa sababu gani? Sina muda. Kwa hiyo Mtanzania anayeposti sana hana shughuli ya kufanya, yupo tu. Na maana ukiangalia hapa watu ni wengi wanafuatilia udaku, umbea, ili uende mjini hapo ongee vitu vya wandazimu.
Na vipi sasa kuhusu Ali? Tunaomba tunatengua kauli yetu kwa sababu mimi wakati tunafanya interview ulinihusia kwamba haya maisha bwana na nini na nini, nikasema
Mimi naomba radhi watu wote sana, watu wote, watu wote, sina mtu ambaye, watu wote, watu wote ambao nimewakwaza, nimewakosea, watu wote naomba radhi.
akiwemo na yeye pia.
Na kama atakufaa biashara, awe ni Ali, awe Diamond, awe Harmonize, awe Marioo, awe sijui Barnaba, msanii yoyote atafanya biashara, aje nitamsaidia.
So unaomba radhi hata kwa kauli ile umeitengua.
Watu wote, watu wote, mimi si binadamu.
Kauli ya kuzikwa umeitengua.
Swala la kuzikwa, vitu vyote naomba radhi kwa sababu mimi binadamu na watu wote nitawasaidia. Kwa sababu gani? Labda na wenyewe wanataka kuacha muziki, waanze kufanya biashara, wataenda wapi?
Unakuja kwa Ali ndugu yao.
Lazima waje kwangu. Wakija kwangu, lazima waje kwangu, mimi nitamsaidia.
Na Alikiba akifikiria sasa ndugu yangu tenda wapi sasa?
Na mimi nikimsaidia. Na hiyo sio kuja tu. Wakati niko China nilipigiwa simu. Nilipopigiwa simu, hii ukweli kabisa.
Naam, tupe.
Nilipopigiwa simu nikaambiwa wanataka wasanii hao. Wanamtaka Zuchu au wanamtaka Alikiba. Kwa nilipopigiwa simu nikawaambia Zuchu nampata. Nikaongea na Zuchu. Nilipoongea na Zuchu, ilikuwa ratiba ya Zuchu iko booking. Sawa. Ratiba ya Ali ikawa iko ni open. Kwa nikampa riziki.
Ulimpigia Ali mwenyewe simu.
Mimi siampigia, nilimwambia ofisini wampigie. Tosha walimpigia. Nadhani kama unaona ile ya ngumi ile Zanzibar. Na nilimpost mimi. Nilipost kwa sababu gani? Tena nilipost sisi so milima, maana jasho langu lile alikula nani?
Bwana Ali.
Mimi pale pakia to Chicago, hela yangu jua ile. Jasho langu alikula nani?
Na salamu anazo.
Na ndio mimi nilimpost pale ile cover lake la to Chicago na nikampost kwa sisi so milima tumekutana sasa.
Bwana Yesu ana moyo pisi sana.
Na ndio maana nimesemaje, sisi binadamu tusameane, yeye kama anataka kufanya kazi nini aje tutamsaidia tu.
Bwana Tanzania mmesikia Issa Azam anaomba msamaha kwa kila mtu.
Sana.
So Ali peke yake, kila mtu.
Watu wote.
So tumalize na hili hapa. Familia wanasemaje kuja kukuona? Kwa bahati mbaya nilichelewa kidogo kuja katika mapokezi pale. Nimekuja nimeambiwa ushaondoka. Lakini kwa so excited nataka kuonana naye kwa mara ya kwanza na nimekuwa shocked kila mtu sasa hivi aseme Issa na jina la yule mfanyabiashara anasema Issa tajiri. Yaani wamekubadilisha wenyewe Issa tajiri.
Muonekano na kubadilisha mazingira na kubadilisha. Riziki hizi zipo zinakuja na Tuna maisha mafupi sana. Ukipata chance ya kusaidia watu, wasaidie watu. Kwa sababu tuna maisha mafupi sana. Sana. Na ndio maana na kuona sometimes naangalia watu mpaka na nasikia huruma. Kwa sababu watu wengi wanawaamini watu, watu wanawaamini wanawaangusha. Lakini niwaambie vijana wengi sana ambao wanafikiria kwenda nje. Nje maisha ni magumu sana. Sana. Sisi kwetu kama wafanyakazi kidogo ina urahisi. Kwa sababu mishahara inaingia Afrika, wanachukua familia wanakula. Alafu kule unapambana, unavaa. Lakini ukisema wewe uende kule ukapambane, uchukue hela uitoe nje, makato yake ifike Bongo, mke wako wale, mtihani mkubwa sana. Kwa hiyo kama unapambana, kila sehemu kuna riziki, kila sehemu kuna fursa. Na usije ukasafiri kama hujakwenda ofisini kwetu pale Chicago akusaidie. Swala la tiketi ya ndege, mambo ya visa, unaendaje, masoko. Namba yangu ya simu iko open pale Instagram, Issa Azam. Na kiukweli kabisa mimi nashukuru Mungu. Mambo haya makelele makelele haya nini, ila kidogo kidogo Issa kidogo ichangamke. Sio mbaya, lakini nawashukuru watu wote ambao nimewakwaza wanisamehe sana, mimi nawapenda sana. Yeah.
Sawa. Neno lolote kwa your big fans, watu ambao wanakusupport by the way. Tunategemea tuone cha challenge yote unafanya, kutembea kwa watoto yatima na nini, kushare na kile nimekuwa utaratibu wako. Ila huo utangazi, ila sisi wengine sisi tunajua. So samani kama nitakuwa nimeshare this kwa watu, tutegemee vipi? Msaada utaendelea kutoka kwa watoto yatima kama kawaida?
Lazima tutoe ambacho tumepata kwa Mungu, na niwaambie watu ambao watu hawajawahi kufika China kwamba Mchina ni Mswahili zaidi ya Mswahili wa Kitanzania. Mchina ni mwizi international. Mchina ana huruma hata moja. Mchina akiwa anakudai shilingi mbili, shilingi mbili ya Kichina ni big money. Ukiwa wewe unamdai anakuambia small money. Kwa nini yeye aseme hela ndogo ukiwa unamdai wewe? Alafu kwa nini ukiwa wewe anakudai aseme hela kubwa? Kwa maana yake anathamini pesa ndogo ili apate kubwa. Jamaa wana akili sana. Kwa ukifika China kila bidhaa unanunua kagua. Ukifika China acha masiara kabisa. Ukifika China watu usiwe na mambo ya WhatsApp au Instagram ya kupotezea muda. Nunua bidhaa zako kwa wakati wako, kagua bidhaa zako kila moja baada ya moja. Mchina anataka TV, anakuambia TV gani? LG, sawa. Anatia pale nembo, frame ile ile. Ukifika Bongo hapo ukiosha hayupo tena. Ukienda pale anakukataa. Sasa muongee Kichina kwamba ni mimi nilikujaga ukaniuziaga, nilikwambia nataka kama hivi hivi Kichina, muongee sasa muelewane. Chimbuto, chimbuto. Sasa wewe uongee Kichina sasa muelewane. Patamu hapo. Na kule ni marufuku kugusana, kupigana.
Lazima ukague.
Ni marufuku kupigana. Ukipigana unatiwa block.
Issa bana, mimi nakushukuru kwa time yako. Mashabiki chochote kile?
Mashabiki ni wasipoteze muda wao kwa vitu ambavyo haviwaingizii. Unamfollow sio Juma Lokole, sio Udaku, ndo nani sasa? Unamfollow sio Doto Magari, ndo nani? Unamfollow sio Mwijaku.
Umemsaidia mpaka amekuja China.
Nilimsaidia apate riziki, kapata. Ikafika kule China anapotea.
Lakini anakuja huko asemi.
Asemi, hawasemi. Mwijaku alipotea kule treni na Baba Levo. Nikawasaidia. Sasa unamfollow Mwijaku anakusaidia nini? Vipi tena?
Ilikuwaje kapotea ukubwa wote ule?
Wameingia kule treni, wakaingia line namba 7. Line namba 7 ni line ya vitambaa. Sio wanayokaa, wanakaa wenyewe line namba 2. Sikawa inawapeka kule mjini, vijijini sasa huko. Nikapigiwa simu na mwanangu mmoja nchi ya jirani. Mwanangu, oh, familia katika tia video call. Matumbo, tumbo imepotea. Nawafuata. Nikawafuata sasa. Nafanyaje bwana? Ndio hivyo.
Wakasemaje? Hajasema huku Tanzania ujue.
Kuanzia kwanza airport pale ukiingia lazima ulikle hela yako ambayo uko nayo. Sasa pale walipoingia pale China, Wachina yani hawajui mtu yoyote. Mtu ana Instagram anajua nini? Kwa hiyo ni pale kuna mashine. Walipoingia pale wakawa washangaa shangaa, wanaambiwa mna shilingi ngapi? Patamu hapo.
Wanajibuje?
Wajibu nini?
Naona mteja tajiri aliyopeleka.
Bro, usikurupuke kwenda China. Njoo to Chicago tutakusaidia.
Walipuyanga. Ndoto asemi kama umemsaidia, anajisifia tu.
Doto yule ni mweu.
Na ndio maana hata bunge alimtambui. Kelele yake yote Doto Kizimkazi Kizimkazi itakiwa kidogo tight. Bunge hajawahi kwenda. Doto mimi nimepigiwa simu na mheshimiwa waziri kwamba nahitajika kwenye swala la timu ya taifa. Nikaomba radhi serikali yangu Mama Samia nisamehe kwa sababu na likizo ya mwezi, wanangu shule, kupumzika,
Kwenda vacation kidogo.
miradi nini, unajua tena maisha ya kifamilia tena.
Uenjoy lako kidogo.
Nikasema kwa mwezi mmoja mheshimiwa waziri nisamehe sana. Lakini napenda sana watu wachangie timu ya taifa, wapende timu ya taifa, watu waje kwenye timu ya taifa, watu waangalie mpira wa timu ya taifa. Lakini hizi Simba na Yanga hizi
Alafu bana, haina noma. Mimi nakumbuka alikuwa ni mtu wa kwanza ambaye tuliagana pale Jua la Tana. Aliniambia Issa tufanye interview kesho, akaniambia naondoka kesho mapema sana.
huwa naaga. Mtu mwaminifu na sio tapeli huwa naaga. Tapeli wote unamwona ana maski, vitambaa vingi, mwizi huyo. Anaibia watu.
Kwanza shukrani. Siku ile ulinisubiri karibia lisaa zima kwa sababu mdogo wako sana, naondoka mdogo wangu, hautanipata tena.
Naamini sana watu ambao wana aso. Ndio juzi kwa naangalia interview ya mtoto wa Shetta. Shetta before Shetta alikuwa anakaa kwangu. Nikawa naangalia mbali sana. Sawa. Kuna mdogo wangu ambaye nilikuwa naishi naye, alikuwa mpendi Shetta. Nikamwambia dogo, haya maisha usimchukie mtu. Sababu huwezi kujua baadaye anakuwa nani.